Katika eneo la Olmoran zimekuwa zikiendelea kwa miezi 2 sasa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu wanane.
Kwingineko, mbunge wa Tiaty William Kamket atalala ndani kwa siku 2 zaidi baada ya kufikishwa mahakamani leo. Mbunge huyu anakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kuchochea ghasia. Alifikishwa katika mahakama ya Nakuru mapema leo baada ya kukamatwa wiki jana. Mawakili wake hata hivyo wamekuwa wakisisitiza kwamba hana hatia.
2:30 on the 16th?
Yes, on the 16th, the day after tomorrow, yes.
All right, we are most obliged. We are most obliged. Na yeye amekataa mashtaka haya na akaongezea kwamba hakukuwa jimbo la Baringo siku hiyo, bali alikuwa katika sehemu ya Gilgil, jimbo la Nakuru. Na sisi tumeomba kwamba apewe dhamana na tukaomba vilevile aweze kupewa usalama ambao umeongezeka, kwa sababu yeye ako na hofu kwamba kwa sababu serikali imemmulika, kwa sababu idara ya usalama imemmulika na imemshtaki na maneno ya kujaribu kuangusha serikali ama kufuruga kazi za serikali, huenda watu katika serikali wakamwondoa ama maadui ya serikali ambao hawapendi serikali wakamwondoa, ndiposa serikali ipate kupigwa ama serikali ichafuke zaidi vile imechafuka katika jimbo la Nakuru.
Tuangazie masuala ya elimu sasa, ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa hakuna chochote kitakachosimamisha utekelezaji wa mtaala wa CBC. Waziri Magoha alikuwa akiwajibu baadhi ya wanaopanga kwenda mahakamani kusimamisha utekelezaji wa CBC ambao unaondoa mfumo wa 844. Sharon Baranga na kina cha taarifa hiyo.
Katika siku za hivi karibuni, picha za matokeo ya kazi za ziada zilizofanywa na wanafunzi wanaosoma masomo kulingana na mtaala wa CBC zimekuwa zikienea mitandaoni. Picha hizo zikiandamana na maelezo mafupi yanayoonyesha kughadhabishwa kwa wazazi waliosema wamelazimika kutengeneza miundo na vifaa vingine vya mafunzo ya wanao. Lakini kulingana na Wizara ya Elimu, wazazi watahitajika kuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia wanafunzi kwenye masomo yao.
I had to make a choice. Do I spend time with my son during the week at the extent of going to my clinic to ensure that at least I engage him? That was my choice. CBC is telling every parent to make that choice. It should be a pleasure. And when I go back many years to my mother, she never went to school, she went to standard what? Standard 3. She engaged me. The wisdom she gave me at that time had nothing to be that you have gone to school. Every parent is intelligent. They must engage their children, whether they like it or not. Because that's why the children are behaving the way they are behaving now. Who told you you are just supposed to produce a child, then you're allowed to go to school? So I'm going to encourage the parents. The wisdom is in the brain. It is not in the school.
Matamshi ya Magoha yanajiri wakati ambapo rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi ametishia kuwasilisha kesi mahakamani kupinga mtaala wa CBC wiki hii. Lakini Waziri Magoha anasema hakuna chochote kitakachosimamisha utekelezaji wa mtaala wa CBC.
Are we right to say that you want to go to court when we already have 5 million children happy to engage? They enjoy what they are doing. It is true that there are challenges. Why don't you bring those challenges in a manner that we can accept that you are not doing it for other issues? Why? Because if you come to me and you are 90% of what you are saying is incorrect, even the 10% you are saying that is correct, do you think I will listen to it? I will not listen because then I will be asking, what is wrong with you? And we have no apologies to make to anybody. This competency-based curriculum is here to stay. In my life, it is the most transformative thing I have seen.
Concept of CBC It's not who you can beat, it's how you can improve yourself in the best that you are able to do. Basically, that is what this CBC is all about. That every child is good at something and they need to be best of themselves.
They shouted, "Oh yes!"
Tume ya kuajiri walimu TSC imesema kuwa tayari walimu zaidi ya 200,000 wamepokea mafunzo ya jinsi wanatarajiwa kutoa mafunzo kupitia mtaala wa CBC. Walimu watakaowafunza wanafunzi wa gredi ya 6 wataanza mafunzo mwezi Disemba mwaka huu, huku walimu 60,000 wa shule za upili wakitarajiwa kuanza mafunzo mwezi wa Machi na Aprili mwaka ujao. Hata hivyo, walimu wamehimizwa wahakikishe wanatoa mafunzo kutumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi katika maeneo ya shule.
If you want to get water, you spin here upwards and it gets for you water. If you want to
If somebody in a private school in Nairobi is told to go and print something and bring, then the same thing is going on at the shores of Lake Victoria that they're being told to go. They have not even seen printers maybe. So I think let's not take that narrative that seems to be being driven, as you have seen, that that is the flexibility that we are talking about.
This train, we are not stopping it. It's moving with its passengers. And the first priority is to think of the secondary school teacher who will teach in 2023.
Ubora wa mafunzo yanayotolewa kwa walimu pia yalizungumziwa.
My mom helped me by bringing me the things I needed.
Sharon Baranga, TV47.
I
Was she involved?
Mtazamaji, ndio mjadala unaozidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii kule nyumbani na hata shuleni kuhusiana na mtaala mpya wa elimu wa CBC. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mtaala huo, lakini kulingana na Wizara ya Elimu ni kwamba shughuli hiyo itaendelea kutekelezwa. Kwingineko, mwalimu mmoja wa shule ya upili ya St John's Sikinwa, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, amerekodi taarifa katika kituo cha polisi cha Gituamba kufuatia tukio la kuvamiwa na wanafunzi wake Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika makazi yake. Boniface Baraza amezuru shule hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni lango la shule ya upili ya St John Sikinwa Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, ukiwa umetawala usijue aliyowafika walimu wa shule hii katika kisa cha wanafunzi kumvamia mwalimu wa hisabati na kumpiga kwa kifaa butu na makonde, huku walimu wengine wawili wakiukwepa mtego huo.
So ilikuwa mwendo wa saa 1 na dakika 20 hivi. Mimi natoka kwa nyumba yangu kwenda msalani. Kidogo wanafunzi watatu wakanivamia na kunipiga na mbao kwa shingo. Nikaanguka, kisha wakanikalia kwanza kunipiga mangumi. Sasa kidogo majirani wakawa wanapiga mayowe, huyu mnaua mwalimu wetu, ndio wakatoroka.
Kisa hiki kimezua hofu miongoni mwa walimu wa shule hii, jinsi wanavyosimulia walimu hao wawili walioukwepa mtego huo.
Nina wasiwasi sana kwa sababu wanafunzi ambao tunawafunza kwa mara ya kwanza wametushangaza na kuja kutuvamia hadi kwenye maboma. Hadi kwa sasa mimi sina amani kama mwalimu.
Tuko na uoga, tuko na wasiwasi, tuko na jekejeke sana, kwa sababu tatizo hili, maisha ni muhimu sana.
Walimu hao wameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Gituamba wakitaka kutiwa mbaroni kwa wanafunzi hao watundu.
So ombi langu tu ni kwamba kama ingewezekana idara husika iweze kushughulika, hawa wanafunzi wakaweze kunaswa na haki itendeke.
Wale watoto ambao waliattack mwalimu tumepeana siku moja, leo na kesho wao wameshashikwa. And that's why we have been asking the government, if they cannot provide security for the teachers, we want a paramilitary training ikuwe included kwa curriculum ya walimu wakati wanakuwa trained katika colleges and universities, so that they can defend themselves. If not, wakuwe trained, wapewe bunduki wakiwa wakitutunza.
Katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Trans Nzoia Furaha Lusweti ametoa wito kwa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuwahamishia walimu hao maeneo salama.
Walimu wanalalamika kwamba hakuna usalama katika shule hii. Tunaomba TSC itoe walimu hao kutoka kwa hii shule.
Iwapeleke kwa shule ambayo kuna security, ndio hao walimu waendelee kufanya kazi.
Kisa hiki kinajiri miezi michache baada ya kisa sawia kuripotiwa mapema Januari mwaka huu katika kaunti ya Kisii. Hali hii imeibua hofu miongoni mwa walimu wa shule hii na kuashiria kudorora kwa viwango vya nidhamu shuleni, huku baadhi ya wadau wakidai hali hii imechangiwa na kuondolewa kwa adhabu kali shuleni. Boniface Barasa, TV47, shule ya upili ya Sikino kwenye eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.
Tukiachana na hayo ya elimu sasa tuangazie mengine ambapo kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uchukuzi imezuru kaunti ya Mombasa kutathmini hali halisi ya ujenzi wa baadhi ya barabara katika eneo hilo. Patronila Goren na taarifa hiyo kutoka Mombasa.
Wakizungumza na wanahabari baada ya kukagua ujenzi unaoendelea wa barabara ya mzunguko wa Changamwe, barabara ya Mariakani na daraja la Makupa, wanachama wa kamati hiyo waliusifu mradi huo wakisema utasaidia katika kupunguza msongamano pamoja na kuvutia watalii kwa kubadilisha mandhari ya jiji la Mombasa.
Mombasa is going to be an example of good roads in this republic. Actually, when we look at the infrastructure funds, we can see most of them, they have been put here for the good purpose.
Barabara hizo zitakapokamilika zinatarajiwa kupunguza usafirishaji wa bidhaa kutoka bandari ya Mombasa na kurahisisha usafiri wa kufika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi na maeneo ya makazi ya Jomvu, Mikindani, Changamwe, Magongo na maeneo mengine.
Kwa kuweza kutupatia miradi kama hii ambayo ndio inayofanya sehemu yoyote kuwa uchumi wake kupanuka. Hii tunaomba ifanywe kila sehemu ya Kenya ili nchi yetu ifunguke na uchumi uweze kupanuka pia vile vile, na usafiri uwe mepesi na gharama ya usafiri pia vile vile iwe chini na wakati wa usafiri upungue pia vile vile.
Mbunge wa Changamwe ambaye ni mmoja wa wanachama wa kamati hiyo, Omar Mwinyi, ameisihi serikali kuwalipa fidia wenye mashamba yanayotumika kwenye mradi huo.
Ningeomba serikali iangalie swala la malipo ya wale ambao ardhi zao zimechukuliwa kwa mradi huno, walipwe mara moja ili waweze kutekeleza miradi ambao watafanya mbadala kwa ardhi yao kuwa imechukuliwa.
Mradi wa barabara ya Changamwe itagharimu shilingi bilioni 6.1 huku barabara ya kutoka Port Reitz kuelekea bandari ikitarajiwa kugharimu shilingi bilioni 2.7 na ile ya Dongo Kundu ikigharimu takriban shilingi bilioni 12.5. Pindi itakapokamilika, miradi hii inatarajiwa kukuza uchumi wa pwani kwa jumla. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, kutoka kaunti ya Mombasa tunaelekea madukani, lakini kabla ya hapo nisome baadhi ya jumbe ninazopokea. Namuona Paul kutoka Kitale anasema yuko ndani kabisa. Jeff Kemei kutoka Embakasi, Amina Asman namuona vilevile anafuatilia. Enos Omodhi anatazama. Paul Ngoge anasema kutoka Kitale Chepkwony yuko ndani kama kawaida. Mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, usiende mbali, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Ability is common in everyone. Those abled differently also have immense ability.
Maybe we are not good in books, but we can be good in life.
They reach beyond the limits in their special, different way.
If the society can just be careful on what they call them and how they refer to them, that would at least be better.
They need to be loved. They have feelings. They would like to give love. It's a natural thing.
Catch their story on Beyond the Limit on TV47 every Saturday at 7:30 p.m.
The brain does not exactly know how to differentiate physical pain from the psychological.
Nilikuwa na feel nimefail hata watoi wangu.
This month, our sisters, mothers and friends share their heartfelt stories of the pain and struggles with Joy Irungu.
We are all about being authentic and sharing our lifetime experiences to speak hope and empower a woman who's probably going through a rough patch.
Join us as we unravel the heartache.
The doctor told me she has only 2 weeks to live.
Mimi nilikaa tu miezi 2 tu nikiwa na furaha kwa ndoa.
Every Saturday at 8:30 p.m.
Are you looking to buy a home?
Or are you looking to build one, yet you don't know where to start? Well, The Realtor is your home of real estate development information, whether you are looking to invest in the city or outside the city. We link you with the experts in the field, be it designing.
We have also a very nice lighting and then gypsum decoration on the top, the ceiling.
Roofing.
When you involve a professional in your construction, there is a difference. Project that has been delivered by a professional person and a project that has not been delivered by a professional person.
Interiors.
What we are trying to go is for a mix of European and Middle Eastern look.
Everything all under one roof. Join us every Tuesday at 7:30 p.m.
Any waste stream in our society can be turned into a revenue stream. Basically, turning lemons to lemonade. It could be a restaurant, animation industry, artistry, or even fitness. Just like the sweet and sour taste of lemons, businesses have their highs and their lows. Join me, Violet Njoki, on the grind as business entrepreneurs tell us the tales of their business every Monday at 7:30 p.m.
Wa siasa kanisani amesema kuwa wanasiasa wanabebeshwa msalaba visivyo na viongozi wa kidini, huku akiwasihi viongozi hao kufanya mabadiliko machache kwenye mipangilio ya ibada badala ya kufungia wanasiasa nje.
And this conversation, I think, is healthy, but even if it is healthy, please do not make political leaders look like they are sinners, top of the range sinners, because we are not. All of us are equal before God. And so it is just a matter of rearranging the protocols within the church.
Usemi wa Kalonzo unajiri siku mbili tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi kuzuiwa kuzungumza na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit katika ibada eneo la Butere. Hatua hii ilifuatwa na agizo kwa makanisa yote ya Kianglikana kufuata mkondo sawa, huku baadhi ya wanasiasa waliotegemea makanisa kama uwanja wa kufanya kampeni kufuatia marufuku ya mikutano ya kisiasa wakiwachwa bila mbele wala nyuma miezi 11 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Every space has its functionality, but when it comes now to turn it around and make is a place for political contest and political messaging, then we lose the moral ground.
Hata hivyo, Kalonzo amewataka wanasiasa kujitosa kwenye ulingo wa siasa, akishikilia kuwa jukumu la kujenga taifa ni lao pia.
The bigger question is, is there really a separation between church and politics? In my view, there isn't. This is why we even want to ask church leaders who are seeing things going wrong politically to actually join us.
Haya yanajiri wakati kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA limekuwa kanisa la hivi karibuni kupiga marufuku siasa kwenye madhabahu. Kulingana na askofu mkuu wa AIPCA John Njoroge, juhudi za wanasiasa kutumia madhabahu kueneza chuki za kugawanyisha Wakenya zimetiwa kikomo na marufuku hiyo.
Kila mwanasiasa atafute nafasi mahali nje ya kanisa, nje ya compound ya kanisa, awaite watu wote, aongee na hawa, awaambie vile anataka.
Askofu huyo mkuu sasa amefuata nyayo za askofu mkuu Ole Sapit na askofu Anthony Muheria wa kanisa la Katoliki ambao tayari wamepiga marufuku hotuba za wanasiasa katika makanisa wanayoongoza. David Muthoka, TV47.
Tukiendelea kuangazia masuala ya kisiasa ni kwamba kinara wa ANC Musalia Mudavadi ameshikilia kuwa hamdai mwenzake wa ODM Raila Odinga deni lolote la kisiasa katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka ujao. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi anasema kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ana deni lake la kisiasa katika uchaguzi wa mwaka 2022. Mudavadi akisema kwamba hata baada ya kumuunga mkono Odinga kwa kipindi cha mihula miwili ya uongozi, hatarajii Raila Odinga kumuunga mkono, akisisitiza kwamba madeni ya siasa ni magumu kuyalipa.
Tunazungumzia ati tunalipa madeni ya kisiasa. Tutakuwa tukipotosha Wakenya.
Okay.
Kile ambacho kwa sababu madeni ya siasa ni magumu sana kulipa, ndugu yangu. Kuna porojo nyingi sana kwa mambo ya kisiasa. Kwa hivyo ukisema ati unataka ulipishe madeni ya kisiasa, Utazungumza leo, kesho, kesho kutwa na hata mtondogo.
Yes.
Haya yanajiri baada ya Odinga kusema hana deni lolote la kisiasa la kulipa kwa vinara wenza Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Matamshi ya Mudavadi yanajiri siku chache baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuzuru kaunti ya Kakamega kutafuta uungwaji mkono kutoka sehemu za magharibi mwa Kenya. Mudavadi ambaye amekuwa akishutumu siasa za naibu wa rais William Ruto anasisitiza kwamba kila mmoja anafaa kuuza sera zake bila ya kumtegemea mwingine.
Tujipange, mimi niuze sera zangu vile navyozungumzia mambo ya uchumi bora. Wakenya wakiona kwamba msimamo wangu ama lengo langu ni sawa, basi wataamua kupitia kwa kura.
Kwa siku kadhaa sasa, kinara wa ANC Musalia Mudavadi ambaye anawania urais mwaka ujao amekuwa akipiga kambi eneo la Mlima Kenya ili kutafuta uungwaji mkono. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Asante sana Paul Kirobi kwa taarifa hiyo. Katika taarifa nyingine ni kwamba naibu wa rais William Ruto amewasuta wapinzani wake akisema kwamba siasa za madharau na kiburi zitakoma. Ruto ambaye amekutana na wafanyabiashara hapa jijini Nairobi amesema badala ya wapinzani wake kutafuta ajenda mwafaka wanafanya mipango ya kumkandamiza. Naibu wa rais anasema kwamba mgawanyiko wa kikabila unafaa kuisha na Wakenya wanafaa kufanya maamuzi kulingana na maslahi yao.
Kwa sababu nilisikia mmoja wa hawa wadosi wetu hawa akisema ati kwa sababu yeye amezaliwa kwa nyumba ya kiongozi ambaye alikuwa anaongoza katika kiwango ya juu, anasema hii biashara hii ndogo ndogo hii ni takataka. So na anasema ati yeye haamini ati kazi ni kazi, ati ile kazi anaamini ni ile ya kufunga tai kwa ofisi, ati hii ya bodaboda si kazi. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo kiburi mtawacha, na hiyo madharau tutamaliza na uchaguzi huu. Mtajua kazi ni kazi. Si mnajua wameniwekea vitisho mingi. Mimi nimewaambia I am a man on a mission. I have no room to retreat and I don't have the luxury to surrender. We are marching forward. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie, tukiongea na hawa wafanyabiashara wa Nairobi, we are a people on a mission. We have no room to retreat.
Mtazamaji, kwingineko, seneta wa Meru Mithika Linturi amekanusha mashtaka ya jaribio la ubakaji aliyosomewa katika mahakama kuu ya Milimani mapema leo. Akifika mbele ya hakimu Martha Nazushi, Seneta Linturi aidha amewachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 katika kesi hiyo ambapo anadaiwa kujaribu kumbaka mwanamke mmoja mnamo tarehe 30 Januari mwaka huu katika hoteli moja eneo la Nanyuki, Laikipia. Kesi hiyo ambapo pia ameshtakiwa kwa kumshika mwanamke huyo bila idhini itasikizwa tarehe 26 mwezi ujao katika mahakama ya Milimani.
Songa mbele ni kwamba Joseph Irungu almaarufu Jowie anayekabiliwa na mauaji ya Monica Kimani huenda akazuiliwa tena gerezani ikiwa mahakama itakata dhamana yake. Hii ni baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutoa ombi mwezi Juni mwaka huu akitaka kutupiliwa mbali dhamana hiyo ambayo ilitolewa na Jaji James Wakiaga mwaka jana, akidai kuwa amekiuka masharti yafaayo. Katika hati ya kiapo iliyoapishwa mahakamani, upande wa mashtaka